Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, imetimu saa 1 kamili kwa sasa Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana kwenye kipindi hiki pendwa, kipindi cha Hubbul Halal. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne ifikapo saa 1 kamili za usiku, na kupitia kipindi hiki huwa unapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ya ndoa, na huwa tuko na wataalamu mbalimbali na watu wenye hekima na wenye uzoefu kuhusiana na mambo ya ndoa. Watu wanapata fursa ya kuchambua mambo mbalimbali hapa. Na leo katika studio zetu tunaye tena Halima Hamisi Faraj, unaweza kumuita Somo Mima, ambaye pia kipindi kilichopita tulikuwa tuko naye hapa, tulikuwa tukizungumzia tumia mbinu hizi ili kuboresha ndoa yako, na tukaangalia kama nukta mbili tatu. Bila shaka mtazamaji ulifaidika vya kutosha, na leo tena tuna dhamira ya kuendelea kukupa mambo mbalimbali ili yaboreshe ndoa. Alhamdulillah, tulizungumzia juu ya swala la kumpokea mume, swala ambalo kwa kweli limetoweka katika jamii zetu, na pia tukazungumzia juu ya watu kuitana majina mazuri, pia jambo ambalo limetoweka katika jamii tofauti na leo. Wakati mwingine mtu anaona kigugumizi kumuita mke mke au kumuita mume mume, jambo ambalo kwa kweli halina afya kwa ndoa. Na leo basi tutaendelea kuzungumzia mambo mbalimbali. Lengo ni ili wewe ndoa yako iwe na utulivu, na kwenye maumivu sasa iwe ni furaha. Kikubwa zaidi ni kukubali kubadilika, ni mabadiliko. Jambo kubwa ni kukubali kubadilika. Tunajua kuwa dawa siku zote ni chungu. Dawa ni chungu, lakini si unakula. Unakula kwa nini? Ili upate afya, upate uzima. Na haya pia mengine yanaweza kuwa hayakupendezi kwa sababu yanakuhusu wewe. Lakini stahamili siku ya siku kukuumiza wewe na kuyapokea ndiyo utulivu na salama kwa yule ambaye uko naye kwenye ndoa. Kwa tuyasikilize, tuyafanyie kazi siku ya siku, ndoa zetu ziwe ndoa zenye utulivu. Mima, vipi hali yako?
Salama kwema.
Nashukuru alhamdulillah. Unaendeleaje?
Si jambo, alhamdulillah.
Umeiona bila shaka sikukuu.
Sikukuu imekaribia inshallah.
Sikukuu imekaribia na mambo yanavyoenda naona kama ni kesho kabisa.
Mhm. Mhm.
Kesho kabisa yani. Tumeona pirika pirika za hapa na pale za kimji, watu wanatia mahina, watu wanaendelea kujiwekaweka sawa kwa ajili ya sikukuu.
Mhm.
Lakini Je, wanaotia hina wote wanatia hina kwa ajili ya waume zao? Maana hina yenyewe sikuambiwa hata niilipie, sikushirikishwa, nimerudi mtu ana mahina huo.
Ana hina.
Hii hina imetiwa kwa ajili ya mume kweli?
Ndio. Hina iliyotoka kwa ajili ya mume anakuwa mume ya taarifa anayo. Na hina iliyokuwa imetiwa tu kisa mwenyewe pesa zake anazo, kwa hiyo itakuwa yake. Lakini hina iliyokuwa ya mume, basi mume mwenyewe taarifa lazima atakuwa nayo. Na sio hina tu, na mapishi mazuri jamani, Sikukuu watu wale vyakula vizuri. So unaenda tu kukaa kwa mchoraji huku kwako hujapika hata kileja. Ukirudi watu wale nini? Mume wale nini? Kwa hiyo hina na mapishi mazuri mazuri sikukuu ya watu wazima hii. Watu wazima wale wafurahi.
Na hapo umezungumzia pointi, kuchora mwanamke au kujipamba mwanamke ametakiwa afanye hivyo kwa ajili ya mume tu.
Kwa ajili ya mume kama umeolewa.
Naam, sahihi. Naam. Sasa lakini wakati mwingine unakuta mwanamke analala kwa mchoraji siku mbili.
Ndio nikasema sio kuchora tu na mapishi. Watu waje wafanye wapike mambo mazuri.
Analala kwa mchoraji siku mbili.
Siku tatu kwa mchoraji anataka hina, lakini kule akimaliza hina watu watakula hina.
Hilo nalo neno.
Watu wakachore hina wakirudi, au kama kuna fole unarudi unapika vileja vyako vitatu, unaandaa vitunguu vyako vya biriani asubuhi, ili mradi huku usikose yote. Na hiyo hina iwe ina ruksa, sio ya kupaka tu mwenyewe.
Kisha kuna tukio ambalo kwa kweli linahuzunisha. Kuna mama mmoja alitoka saa 11 akaenda kwa mchoraji hina. Ameenda kwa mchoraji, kamwacha mtoto kalala, mtoto mchanga wa kutambaa, akamwachia mdogo wake amshughulikie. Saa 9 jioni hajarudi.
Subhanallah.
Saa 12 hajarudi.
La ilaha illallah.
Basi yule mtoto aliyepewa akae na mtoto mwenzake, baba yuko kwenye majukumu ya kazi, akajisahau ule mtoto katoka katambaa nje, kulikuwa kuna shimo la karo, kumbe katumbukia kwenye karo.
Subhanallah. Tuwe makini wanawake jamani.
Kwa hiyo mama amerudi karibu saa 7 za usiku.
Subhanallah.
Baba amerudi akajua mtoto yuko kwenye chumba na watoto wenzake. Sasa kuja sasa mama aliporudi anakwenda kumwangalia mtoto, alikulala wenzake hayupo.
Kumbe hayupo.
Kutafuta kutafuta, siku ya pili asubuhi anamkuta ameshakunywa maji, yuko juu anaelea kwenye karo.
Subhanallah. Subhanallah. Tujitahidi sana jamani wanawake. Urembo tufanye, lakini na mazingira yetu tuwe tumeyaweka sawa kabla ya kwenda huko uremboni. Na uremboni huko jamani tusisahau majumba yetu.
Kwa sababu kuna vitu
Sio kama ndo tena unaenda kwenye urembo kutoka siku tatu uko kwenye urembo. Urembo huo jamani, tujitahidi sana wanawake.
Naam, sahihi. Unaweza kuwa unamwathiri mume tu, lakini unaiathiri familia kama tulivyoona.
Na familia ndo kama hivyo.
Kwa kuna vitu unakuwa unaangalia kile chenye maslahi zaidi. Ukiona utaharibu mambo ya muhimu ya familia, weka hii na siku ya pili.
Kwanza huku unaacha. Kweli.
Weka siku ya pili, foleni zimemaliza na nini, weka siku ya pili.
Unaenda.
Na wakati mwingine hawa wanaofanya hao matukio sio kama wote wanafanya kwa ajili ya waume, mume wangu anione na nini.
Anafanya aonekane TikTok akichukua video piko yake.
Na hilo ndio kubwa, na hilo ndio kubwa kwa kweli.
Na wengine hapo tena ndo washaenda kuchora piko, wanategemea visheti vya oda.
Raha manake raha ya chakula bwana.
Upike mwenyewe mwanamke.
Wanaume tunapenda sasa chakula kipikwe kwa mikono ya wake zetu.
Hatusemi hivyo kama ndo tunakosesha wenzetu kazi, hapana, lakini raha ya chakula cha mume basi upike mwenyewe.
Okay, fanya oda basi baadhi ya vitu, lakini kuanzia mikate basi mpaka ufuta, chapati huwezi kufanya, nifanye, umeona?
Lakini vingine kila kitu mpaka boflo.
Sasa ule ulioa kwa ajili ya shughuli gani?
Kweli.
Mtihani mkubwa.
Hatari.
Haya, sasa tuendelee. Sasa tulikuwa tukizungumzia mbinu ambazo mtu atazifanya ili kuboresha ndoa yake. Karibu sana.
Haya, asante. Tunaendelea katika pale tulipoacha, tutaendelea inshallah.
Naam.
Tulipofikia ni kuboresha pua ya mume.
Naam.
Sasa hivi tutaenda kuboresha macho ya mume.
Naam.
Jamani, tuboreshe macho ya ume zetu. Siku hizi huko mabarabarani kuna wenzetu ambao wanatoka wakiwa wamevaa nguo fupi, wameichora hina, wamevaa na sijui vikuku, sijui videge, vishavaliwa vyote. Sasa huko nje akitoka, akishaona vile, akirudi kwake na afanyeje? Avikute. Hapo ndipo tutapoboresha macho ya nani? Kule kaona, na akija kwake kaona. Kuna stori moja, kuna mzee alikuwa anamwambia mkewe, sitaki uvae vitu vya kujipamba vyovyote, sitaki uvae.
Na yule mkewe akatii kuwa akaambiwa na mumewe kuwa hataki avae sijui vikuku, sijui vipete, sijui vyote, kaambiwa asivae. Sasa siku hiyo yule bwana katoka yuko mbele na mkewe yuko nyuma hivi. Washaagana vizuri, anaenda dukani. Kufika mbele akamkuta mtu kavaa vikuku na akavisifia.
Mm.
Vikuku vimekaa ndipo, mashallah. Yule mwanamke naye atasema vipi? Asante, nashukuru. Kumbe huko nyuma yupo nani? Yupo mkewe anayeshuhudia ile kesi ya kuwa vile kuwa yule bwana anavipenda vikuku, lakini tu sijui kakutwa na kitu gani ambacho mkewe hataki avae. Kwa hiyo yule mkewe akajitathmini akasema, sasa mbona nje akivikuta anavisifia, kaviona anavisifia, sasa mbona mimi nikivaa mkewe havitaki?
Mm.
Na yeye siku hiyo akafanya pirika zake akamaliza, akarudi kavivaa. Yule mwanamke akasema leo acha nivivae. Akavaa, akamsubiri mume. Sasa mimi sishakwambia usivae humu vikuku, hivi na hivi. Akamwambia ah, nimevaa maana huko nje kuna mtu umemsifia, nimekuona. Ah, umeniona saa ngapi? Si hivi na hivi. Tena ndio ile kesi ikaishia hapo. Kwa hiyo pale alipomuona kuwa anamsifia mtu mwingine, macho yake yameona, na yeye akaona vipi kuwa huyu mume wangu anavipenda, lakini sijui kuna something gani. Kwa hiyo aliporudi na yeye akavaa. Mbona alivyomwambia kama umemsifia mtu, hajamwambia kuanzia leo usivae tena, akaendelea kuvaa. Kwa sababu gani? Analinda yale macho ya mume wake kwa kile ambacho anafanya nini. Japo alisema hajakipenda, lakini yeye mwenyewe alijitathmini, labda kuna siku nimevaa akawa hajavipenda vile nilivyovaa, labda subiri leo nivae, akirudi atasemaje? Akawa ndo mwendelezo wake na hana chengine chochote alichokuja kusema, kwa sababu ya kuwa akamfuatilia na kuwa kile kitu anakipenda. Kwa hiyo kutunza macho ya mume. Huko nje kakutana na bibi ana mambo kama kinu, akirudi kwake wewe mkewe huna, lakini umuoneshe kile ambacho Mungu amekupa. Unasagura kama uwe mvaaji wa mashungi, ukiwepo ndani kwako unaji transparent kidogo, unajiachia. Kule kaona kinu, lakini huku akiona kibao tu afanye nini? Arizike roho yake na macho yake asiwe ya kupepesa pepesa, macho yake yawe ya kuangalia na kuacha, kwa sababu akiangalia akiacha, akija kwake akikikuta inakuwa afadhali, lakini akiangalia kikimkaa akilini inakuwa kushamconfuse na huku kwako hajakiona, inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tujitahidi kutunza macho ya ume zetu.
Kwa unataka kuniambia Mima, sio muda wote ambao mwanamke chumbani anatakiwa azime taa,
Saa nyingine awashe sana. Raha ya kila kitu jamani ni taa, kwa sababu kiza hivi tutakuwa hatuonani, lakini pakiwa pana taa unajua leo hii nguo nyeupe nyeupe, lakini ina hitilafu kiduchu, imeingia kishigiwashi cheusi, lakini kile kishigiwashi umefanya nini? Umekiona kwenye nini? Kwenye taa. Sasa kama utazima taa utaiona tu akavaa nyeupe, lakini shigiwashi huioni iko wapi.
na huwezi kuona urembo wa mkeo kizani.
Lazima upawe pana taa, uwashe taa, mambo mengine yaendelee.
Na mambo kama haya watu wengine wanaona kama labda ni uzungu, lakini huu ndio uhalisia, eh?
Huu ndo uhalisia na huu ndo transparent ambao unatakiwa mkiwa wawili, mkiwa mpo katika maandalizi ya vitu vingine.
Manake wakati mwingine unaweza kama unavyosema, mko faragha, mko wewe na mke ndani, unamwandalia chai, basi andaa chai mbili, tena chai zote ambazo zinaonekana.
Una
Chai moja ni hiyo chai ya maziwa, lakini chai nyingine ni hiyo chai.
Chai
Sasa taamua mtengenezee mazingira amue, nitakunywa chai ya maziwa
au nitakunywa chai ya mkandaa.
lakini chai hainywi kizani, ataungua huyo, ataipeleka puani baada ya mdomoni aungue.
Aha, chai haijui kizani. Puani angue pua, lakini ukiwasha taa au saa nyingine sio lazima taa, saa nyingine taa zina kimshumaa jamani, vimshumaa 200 300.
Mm.
Unawasha kimshumaa kepesi, mambo yanaenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo jambo jingine ni kutunza macho ya mume. Ujitahidi anapotoka nje akiona kitu, japo wewe hutojua kama kaona kitu, lakini wewe mwenyewe ndo uwe genius wa kuyafanya yale mambo ya kumfanya.
Mm. Mm.
Sasa hivi hata kama kaona kitu, lakini akirudi kwangu aone kile kitu zikipo zaidi.
Na Unajua barazani kunakuwa kuna mazungumzo mengi. Mima ukisema mwanamke anatakiwa kutunza macho ya mume wake, manake kuna vitu huko nje si halali yake, na wenda hivyo vitu amejizuia navyo, akiona anainamisha macho chini.
Macho chini.
Lakini je, mpaka nyumbani kwake ainamishe macho chini pia?
Ndo nikasema uyatunze macho. Akishakiona kile ambacho cha kuinamisha macho chini, aje akione chake cha kung'arua macho, cha kutoa macho yote, aje akione.
Mm. Mm.
Ndio hiyo ndio siri ya kutunza macho ya mume. Halafu kuna jambo jingine, kutunza mdomo wa mume. Kutunza mdomo wa mume, jamani, wanawake wenzangu, wanaume wengine saa nyingine kupiga mswaki mtihani.
Naam, sahihi.
Kupiga mswaki. Kwa hiyo shida hataki mpaka kwa zogo.
Shida. Mm. Mm.
Kwa hiyo tujitahidi, kaingia chooni kausahau au ndo hataki, mpelekee hata uacha.
Au mpigishe kabisa.
Au mpigishe, kwa sababu raha ya kumpokea mumeo, tumezungumza ya kupokea, raha ya kupokea inaendana na kiss.
Naam.
Sasa kama mtu wiki hii siku tatu haja
Piga mswaki.
kuna kisi nzuri hapo mtihani.
Mtihani.
Kwa hiyo akili
Utakuwa upo lakini akili haipo. Utahisi karaha zaidi kuliko kumbatio la mahaba kwa mume au kwa mke.
Kwa hiyo kisi pia nayo ni boresho la ndoa zetu.
Mm.
Kwa hiyo kuchunga mdomo, mumeo kula chakula kizuri. Kenda Al-Nur kala cha biriani mpaka anaramba sahani. Kaja kwake biriani halijaiva vizuri, kuku mgumu, haliki, sijui hichi hakitambuliki, hichi hapa kimetiwa jumba tata mbichi, hichi. Kutunza pia mdomo wa mume, ale chakula kizuri. Kama siku ambayo anapitikiwa anaenda kula kirestaurant, akija kwake aone leo nimekula Hayati. Ile Al-Nur iko pembeni, leo nipo wapi? Nipo Hayati. Kwa hichi chakula kitamu ambacho nakula. Na hapo hapo kwenye chakula, saa nyingine jamani, wanaume sisi wanawake kuna usemo unasema jiko halina ufundi.
Naam.
Saa nyingine tunapitikiwa kiduchu vichumvi.
Mm.
Basi msiwe mnatupanikia moja kwa moja, tuulizeni kwa utaratibu. Au kuna story ya Bwana Mtume inasema kuna mtu alikuwa anakula, akikiona chakula leo kibaya ndo anakisifu zaidi kuliko siku ambayo chakula kitamu. Na wewe mwenyewe mwanamke ukiwa unapika pale, unajua sasa hivi nishengeza chumvi, sasa hivi hichi chakula changu. Kwa hiyo akija akikusifia sana na wewe chakula unakiona kina hitilafu, mwenyewe tu utajua leo ananisifia lakini chakula hakipo sawa. Kwa hiyo wanaume pia mtusaidie hapo. So mnarudi mnatupanikia sio machumvi mengi sio hivi. Jiko halina ufundi.
Ufundi.
Japo ndo tunajitahidi mle vyakula vya Hayati, mle vyakula vya sehemu nzuri, lakini saa nyingine jiko halina ufundi.
Mm.
Kwa hiyo
Na nyinyi acheni kuachia wafanyakazi wapike.
nalo pia neno tuache sana.
Anaweza kimepikwa na dada, lakini tena ndio hivyo yani wakati mwingine.
Tuache sana. Yaani hiyo tabia ndio ipo pia sana. Kuachia watu wafanyakazi. Wewe mfanyakazi mwachie afagie, mwachie aoshe, lakini chakula cha mume upike mwenyewe. Kwa hiyo hapo pia ndo kutunza mdomo wa mume. Halafu kuna mambo kama matano yanaambatana hivi. Mambo yenyewe kwanza kuna samahani imepotea ndani siku hizi.
Mm.
Samahani haipo. Hata wawe mtu kafanya yeye kosa, kisa yeye mwanamume kaitoa mbingu tena haombi samahani. Na yule mwanamke asema mimi ardhi utanikanyaga, lakini hapa leo hapa pana mchuno.
Ushindani.
Ugeuke huko na mie huku. Samahani haipo. Kwa nini samahani isiwepo? Na katika kitu kinachotakiwa kiwepo hapa mdomoni ni samahani. Kwa hiyo samahani jamani, tuirejesheni majumbani mwetu, tuirejesheni kwenye ndoa zetu. Samahani. Mume, leo chakula hichi kina chumvi nyingi, nisamehe mume wangu, nimepitikiwa, jiko halina ufundi. Story imemaliza. Lakini chakula ndio ulikuwa ukapikiwa na wewe hawara wako, si ndio hati chumvi nyingi? Sijui hivi. Yaani ile samahani.
Au wale wenye wake wawili wale, kale kwako huko.
Kale huko tena hapa yani.
Kamwambia apike yeye, anajua kupika yeye.
Mimi ndio shasaidiwa ulezi. Tena kuna wengine mnawake wawili tena akija kwa mke mkubwa ashasaidiwa ulezi.
Yalla.
Kufuliwa, nguo zako hizo ameshakutilia mfukoni ukafuliwa. Yaani yale majukumu yako kama ndo kuna mke mdogo yote unamwachia yeye, sivyo? Lazima wewe ufanye majukumu yako. Nguo aloivua kwako ni akija kwako kula siku yake ya kula kwako, basi hakikisha anakula Wako na tena kwa chakula ambacho umekipika wewe mwanamke. Yani tusiengezeane majukumu, hata kama ndio kaja kusaidia majukumu mengine, lakini si yako. Majukumu yako yaendelee kuwa majukumu yako. Kwa hiyo jamani, tujitahidi samahani iwepo, irudi. Kama ndani mwako imetoweka samahani, irudi. Umefanya kitu, mke wangu leo ulivyonifanyia saa, nisamee mume wangu nimekosea. Mume wangu leo nimekuona umepakia mtu, nimempa lift tu yule, kwani nimekukera? Basi nisamehe. Kwani kuna chengine kipi?
Yani mambo huku na huku yani.
Lazima ile samahani iwepo, na samahani iwepo hapa mdomoni. Samahani. Yaani hakuna kitu kizuri kama samahani. Yaani mtu yani hata kama kakukera vipi,
Na anayeombwa samahani pia awe tayari kupokea samahani.
kuipokea samahani. Na samahani hata kama mtu kakukera vipi, kakusumbua vipi, lakini akikwambia tu samahani, wewe mwenyewe unarudi matawi ya chini. Hapa kaniomba mume wangu, hapa kaniomba samahani.
Ni kweli.
Na hiyo hiyo samahani, wanaume wengine hawataki samahani. Hey, ushamfanyia kitu anakupiga kibao. Hiyo namuomba samahani unaongezwa chengine.
Kama ndio umehalalisha kosa lako.
Hiyo tena hiyo naomba samahani unasukumwa huko na yeye anatoka nje. Sasa vile sivyo samahani, mtu akiwa yani kile kitu kukwambia tu samahani, basi huyo mtu kaku appreciate na anakuheshimu. Kwa hiyo na wewe endelea kumheshimu kwa ile samahani yake. Japo saa nyingine samahani ina tuseme ina cost, kwa sababu mtu anafanya kusudi, anategemea kuna samahani. Lakini isiwe kuwa umefanya kusudi halafu ukategemea samahani, hapo utakuwa umeharibu. Ufanye kile kitu cha ubinadamu cha kukosea halafu uje utegemee samahani. Lakini hichi kitu ushaambiwa usifanye, halafu umekuja kusema samahani, hapo itakuwa umefanya kusudi. Hiyo si haihitaji tena samahani.
Samahani.
Kwa hiyo kuna kitu hicho samahani, tujitahidi kirudi. Halafu kuna kitu pole. Pole pia hazipo kwenye nini yetu. Na kuna kitu kikubwa ambacho tunatakiwa wanandoa kukijua, kuwa pole inaendana na huruma, inaendana na mapenzi na kujali.
Na kujali.
Pole hiyo. Kwa sababu gani? Mwezio anaumwa, unaambiwa mwezio akiumwa, kama mumeo akiumwa, na wewe mwanamke unatakiwa ufanye nini? Na wewe uumwe. Si anaumwa na kichwa, mke wangu leo naumwa na kichwa, mume wangu pole. Kwa hiyo sasa hivi kinaendeleaje? Kila ukikaa yani unamuuliza pole, yani kwa uchungu. Katoka zake huko kakwambia, hii mke wangu nimejikwaa, uruke, subhanallah, hujachanika, pole mume wangu.
Pole pole pole.
Ehe, yani ile pole, yani kile kitu, mfano kajikwaa tu hivi kakuhadisia, ukichukulia ile kwa ukubwa, hujaumia lakini. Kwa hiyo sasa hivi vipi, umefunga dawa hivi? Yani umuulize yale mambo ambayo mtu hata kama kajikwaa anatoka damu, ahisi uwepo wako na ahisi ile pole yako iende moja kwa moja.
Ahisi uwepo wako.
Kwa hiyo kitu pole nacho pia jamani, tujitahidi tukitie kwenye nyumba zetu, maana ndo tukishatukitoa tayari tukirejeshe. Mfano kama wanawake sisi tunapika pika, tutakuja kuonesha hapa, mume wangu hapa nimeungua, ukamate mkono. Mke wangu pole. Hapa ndio umeungua hapa, basi subiri. Yaani uoneshe ile kujali, subiri niende kwenye ile la dawa lile jengo, funge funge. Hapa taki dawa. Hapa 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 utaniumiza, bora pache hivi. Funge. Yaani pale ndo unarudisha ile kideko kideko, kupenda na kujali pia ndo pale pale. Kwa hiyo pole jamani, tuzirejesheni kwenye nyumba yetu. Kwa mfano mumeo atatoka huko atasema labda leo nilipofika kazini niliona kichwa kimenigonga mpaka nikaona maruerue. Pole basi, tena ikawaje? Nimeona maruerue nakwambia mpaka kwanza nikasinzia kidogo, naona tia matani. Ulikuwa una usingizi. Hicho si kichwa. Ili huo usingizi useme ulikuwa huumwi. Alikuwa anaumwa. Kumbe ulikuwa unaumwa, basi kama ulikuwa unaumwa pole. Lakini story ishanoga, mshataniana. Kwa hiyo ndio hivyo, tujitahidi kuboresha ndoa zetu kwa haya mambo ambayo tumeyatupa jaani, tukayaokote, kila mtu akaokote jambo lake ambalo wanajua sasa hivi ndani mwangu halipo, alifanye nini?
Naam.
Alirejeshe.
Na tukilirejesha tutakuja kukuta comment na kwa pia tutakuja kukuta comment zilizokuwa zishanyoosha ndoa zetu, na ndoa zetu zipo katika mapenzi zaidi.
Mm.
Na jambo jingine, kuna kitu cha kuboresha.
Naam.
Kuna vitu hivi fulani fulani lazima wewe mwanamke umfanyie mume. Usiruhusu wewe mwanamke mumeo kukata kucha mwenyewe.
Kuna siri gani hapo?
Hapa kuna siri ya upendo na hapa kuna siri kubwa. Kuna vitu ni lazima wewe mwanamke umkataze mumeo kufanya nini? Kufanya, kukata kucha, kumweka kola la shati akiwa anatoka, yani kumwandaandaa, kumvisha visaa, sijui vipete. Hivi vyote ni kazi ikiwa wewe huna dharura au upo, hivi ni vitu vyako wewe. Kama kumkata kucha, kama kaondoka saa nyingine kaondoka ana kucha, karudi hana, utamuuliza ehe, kucha zimekatwa wapi? Na mimi humu ndani nimekwambia hamna ruhusa kukata kucha.
Naam.
Lazima pale utatafuta kama kiugomvi kile cha kushajihisha usiku ufike mapema. Upo eh?
Naam.
Ehe. Kwa hiyo lazima kucha ukate wewe mwanamke, umkate ndevu, umchane nywele, umpe ruhusa wewe, mume wangu leo saluni, ukirudi hapa uwe usharudi.
Mm.
Yani vitu vidogo vidogo, lakini utaviona kulima lima mashamba hayo, kuweka sawa, kupalilia, yote hayo ni kazi. Kwa sababu siku hizi duniani kuna mambo ya wachepuko, na mchepuko akifika atataka ajifanye yeye ndo mke, afanye yote hayo.
Mm.
Ushafahamu? Sasa akiondoka wewe mwanamke, ukishamwekea alama leo mume wangu kaondoka, vitu vyote vipo. Akirudi hakipo, unamwambia humu kwanza utoke ukakitafute. Upo ndevu kazitafute, mombo zinyoe.
Mm. Mm.
Kwa vingine kapita kwa hawara ishanyolewa huko. Kwa hiyo arudi akazitafute. Lazima kuwa kuna uchokozi uchokozi fulani, japo hajapita kwa hawara, japo kapita saluni.
Mm. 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 Unamweka kae ajue kwa unajua.
Ehe, akaa wewe upo attention naye.
Naam, naam, naam.
Ehe. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi lazima yani tunaviona vitu vidogo, lakini hivi vitu vina mantiki sana.
Mm.
Kaondoka suruali umeifunga hapa, karudi ipo hapa katikati, unamwambia ehe, umepita wapi? Na mie suruali nilifunga huku pembeni mkanda kwa akili yangu. Ah, maana yake nimeenda chooni, ah, maana yake nimeenda, haya lete niguse.
Unamkagua.
Unakagua, kwani sikague mali yako? Unakagua. Ndo hivyo mambo mazuri yapo kwa wakati na yapo kwa muda. Kwa hiyo kama unahisi mambo haya yalipotea kwako, yarejeshe. Yarejeshe uione raha ya ndoa yako. Yarejeshe uione raha ya mumeo, uone raha ile ya kuwa wewe ni mke wa fulani. Yarejeshe. Na sio kama hayarejesheki, yanarejesheka.
Mm.
Yaani sasa hivi hivi si mimi naongea. Akirudi mumeo anza kumpokea, anza kumnusisha harufu nzuri, anza kumuonesha mambo mazuri, anza kufanya hivi, anza kufanya hivi, utakuja kunikumbuka na utakuja kunishukuru.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kufaidika vya kutosha kupitia kipindi hiki cha Al Fatah TV Online. Hii ni Hubbul Halal. Umeweza kusikia mengi, na kumbuka kipindi kilichopita pia unaweza kukifuatilia kama kukipata. Tulizungumzia mada hii hii, mbinu ambazo ukizifanya utaboresha ndoa yako. Tulikuwa tuko naye Somo Mima. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Usikose kuwa nasi tena inshallah taala.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.